Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumeanza Juma Kuu na kwanza na Jumapili hii ya Matawi. Tunapokuwa katika Juma Kuu, tunajua kwamba tunazama kabisa na tunakuwa katika tafakari ya mateso ya Yesu. Na tunapotafakari mateso ya Yesu, hatujisahau sisi wenyewe hasa. Tunakumbuka katika safari yetu ya kiroho katika Kwaresima kwamba tulijiwekea malengo ili tuweze kupiga hatua katika safari hiyo ya kiroho, tuachane na vilema vibaya, kila mara tumkumbatie Yesu. Na siku ya Jumatano ya Majivu tuliambiwa kabisa mambo gani yatatusaidia kuweza kuwa wema, tuweze kufanya vizuri na tuweze kuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Jambo la kwanza tuliambiwa sala, tuwe watu wa sala, tusali. Na sala si za maneno kupayuka na nini na mapaza sauti na yote haya, ila ni mioyo yetu kumfungulia Mungu, na kwa sababu ya kuongea naye kutoka moyoni. Na hata kama unatamka neno, unatamka neno hilo kutoka moyoni. Sala, tuliambiwa kwamba sala, na muumini lazima awe mtu wa sala. Na tunapoongea waumini, maana yake waumini sisi sote ni waumini, maaskofu, mapadri, wote ni waumini. Lazima tuwe watu wa sala. Na ndio maana vile vile tunapoanza Juma Kuu katika kutafakari mateso ya Yesu, tuangalie familia zetu, tunasali na familia zetu, tunatafakari neno la Mungu na familia zetu, na hivi tunamtafakari, tunamtanguliza Mungu katika yote tunayofanya. Tuna nafasi au tuna muda kwa ajili ya familia, tuna muda kwa ajili ya Mungu pamoja na familia zetu, au sasa tunaishi tu? Sasa tukiangalia katika ulimwengu wa leo, tumebatizwa, tukijisahau tunaweza tukawa tunaishi kama Mungu hayupo, lakini tumebatizwa na tunamjua. Ndio maana tunaweza kaenda tukakomunika bila kujichunguza. Ndio maana kuna matangazo mengi sana siku hizi. Jamani, wanaotaka kukomunika ni wale Wakatoliki waliojiandaa, si yeyote yule. Ndio maana kuna mamluki ambao wanakuja tena hivi ndio wanapokea Ekaristi Takatifu, ambao wala hawastahili, kwanza si Wakatoliki. Kama leo hii kuna mmoja ameshikwa, sasa anaenda nayo wapi Ekaristi hii? Yote haya ni ya mwanadamu wa leo, ambayo ni mambo ya ajabu, ambayo kwa muumini anajua wajibu wake, niwe katika neema, naenda kumpokea ni mtakatifu wa watakatifu. Na hivi nina sala zangu nyingi tu za majuto, za kuabudu, za kusifu, za kushukuru, za kuomba. Zote hizi ni nafsi. Kwa sala tuliambiwa hivyo katika Jumatano ya Majivu. Cha pili tukaambiwa kwamba jamani, mfanye matendo ya huruma, toeni sadaka ambayo tunatoa kila siku. Toeni sadaka. Sadaka hizi na matendo haya ya huruma ni upendo katika matendo, ni namna ya kutangaza vile vile habari njema. Na tukitambua kabisa kila mmoja wetu amebatizwa ili amebatizwa na kutumwa kuhubiri habari njema, na imeimarishwa awe askari hodari wa kulinda imani yake, kumtetea Kristo wake bila kuogopa. Lakini vile vile katika Jumatano ya Majivu tukaambiwa kufunga. Kufunga kutiisha miili yetu, kujinyima vile vile kwa ajili ya wenzetu, tuwafikirie wahitaji, tumwangalie jirani wetu.
Na tuone kwamba tunawiwa kufanya haya. Na matendo haya yote matatu yatatusaidia sisi kuweza kumaliza vilema vyetu vibaya. Yatatufanya tuondoe kiburi, yatatufanya tuondoe majivuno, yatatufanya tuondoe tamaa mbaya, na yatatufanya tuwe waaminifu katika mapenzi ya Mungu. Ni haya tulikumbushwa na Yesu mwenyewe siku ile ya Jumatano ya Majivu. Ni leo hii tena huyu Kristo anatukumbusha. Ndio maana tulifanya kumbukumbu ya kuingia kwake Yerusalemu. Tulishangilia hosana hosana mwana wa Daudi, hosana hosana mwana wa Daudi. Lakini kama Waingereza wanavyosema kwamba modi zinabadilika, Sasa hivi hatusemi tena hosana, tunasikitika. Tumepiga magoti hapo, akakaa akazimia roho, akafa huyu. Maana watu walisema hosana hosana, wakamtandikia vikanga, vitenge, matawi, wakashangilia utukufu kwa Mungu juu, amani, sifa iwe kwake. Wafuasi wako wapi katika sauti za watu hao? Asulubiwe. Bwana, kuna aliyejitokeza akasema, mnamwanza tu, huyu ni mfalme wetu. Hakuna aliyemtetea Yesu. Tunaweza kusoma hivyo, hakuna aliyemtetea Yesu. Sio asulubiwe, asulubiwe. Na baadaye dhihaka imeenda wewe mpaka anakata roho, dhihaka tu, wanamdhihaki, wanamdhihaki. Na tunapoangalia hiyo tunasema, jamaa walikuwa watu wa namna gani? Washangilie, washangilie, afu wanageuka. Kumbe na sisi ni wale wale wafuasi sisi. Wafuasi hawa ambao inabidi wamtetee Yesu. Wafuasi hawa watamteteaje Yesu? Kwa kumshuhudia bila kuogopa, kushuhudia imani yao, watu watambue huyu ni Mkristo, tena Mkatoliki huyu. Wakati tunaogopa, tuna hofu, tunajisikia wanyonge. Ndio maana tunachokwa kirahisi kwa sababu ya unyonge wetu tulio nao. Kwa sababu ukiangalia sasa, niliwahi kuambia watu wengine, sijajua Chanika, sijaitembelea hii Chanika sehemu mbalimbali, lakini tunaona kwamba kuna kanisa liko hapo, kanisa lingine liko hapo, kwa hiyo anazunguka. Kuna kitu ambacho wanaangalia hawa watu kweli wanamshuhudia Yesu. Yule anayemshuhudia Yesu kwanza anasali, kama nilivyosema, yale matatu yote aliyosema Yesu mwenyewe, anaongea na Mungu kila wakati, ana vile vile anatoa sadaka zake, na vile vile anasaidia watu, na vile vile anafunga, anajinyima kutiisha mwili wake, na anauona mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaweza akalewalewa tu, anatoka hapa analewa, alafu anasingizia nimeruhusiwa kulewa. Hawezi akafanya hivyo. Lakini tunayaona haya yote. Na kwa sababu hiyo ndio maana nasema kwamba kumshuhudia Yesu ni kusimama imara. Ndio maana nasema kwamba muumini ambaye anamshuhudia Yesu ni mtu wa sala. Anasali kila siku. Ni yule anayefuatilia maadhimisho ya imani yake. Ni yule ambaye kila mara anataka amjue Mungu muumba wake. Anawiwa hivi amjue Mungu wake. Na kwa sababu muda wake wote umepangwa, ana mpango kazi wa maisha yake ya kiroho. Huyu ni muumini, huyu si wa jina. Ndio maana wakati mwingine tunashindwa hata kuwaongoza wengine, matokeo yake tunashindwa kuwa mashahidi katika familia zetu kwa watoto wetu, kuishi ndani ya Pasa mbele ya watoto, tunatukana tu hovyo mbele ya watoto, tunapigana mbele ya watoto na kushambuliana hovyo na kuongea maneno ya ajabu mbele ya watoto, kufanya matendo ya ajabu mbele ya watoto, kiasi kwamba hatuwafundishi chochote, tunatengeneza kizazi cha ajabu. Kwa hiyo sasa, namna gani tutasema mimi ni Mkatoliki? Na inafurahisha kama wewe umeandika na t-shirt, hata kama kwa mfano za wanakwaya wameelewa, najivunia kuwa Mkatoliki. Najivunia. Lazima nijivunie imani yangu. Na kwa sababu hiyo nipo tayari kufa kwa ajili ya Kristo kumtetea. Sitakuwa kama wale sasa asulubiwe. Lakini yule hajakosa chochote, lakini nashindwa kusema. Nanung'unika tu huku chini chini, hajakosa chochote yule huku chini. Sasa hivi kwa lazima tuangalie hivi. Kumtetea Yesu ni kuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu, kama wafuasi wake, na kuwa mashuhuda kwa kuishi inavyotupasa na kuonyesha maisha ya Kikristo. Si nguo tunayovaa inachafuka, tunaenda kufua, tunavaa nyingine. Ni maisha tunayoishi. Wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio hivyo tunaliona leo hii. Ndio wanasema mashangilio na ushindi. Mfalme huyu aliyeshinda, mfalme huyu dhaifu anasulubiwa msalabani, na hakuna anayesimama kumtetea. Hata kina Petro ambao alikuwa na nguvu kabisa, akasemaje? Nguvu za, wanasema nguvu za soda, mimi nitakuwa wewe, nitakuwa kama wewe. Anakabiliwa sasa na mambo haya, wewe mtu mimi sijui, mtu sifahamu. Nafanya mara nyingi tu, na unaweza kumkana Yesu kwa namna mbalimbali, kwa kusaliti imani yako, kusaliti kwa mfano ndoa yako. Unaposaliti ndoa yako, unamuuza Yesu, wewe ni Yuda. Yuda, unaposaliti imani yako, wewe ni Yuda. Usifikiri kwamba Yuda yuko unasoma hata maisha ya watu. Mayuda tuko wengi tu katika dunia ya leo. Kwa hiyo lazima tuweze kulitafakari hilo. Lakini tumwangalie Yesu mwenyewe. Anatufundisha kusali. Ninapokabiliwa na matatizo, ninapokabiliwa na majanga, niwe wa mtindo gani? Pige magoti, muombe Mungu wangu. Lakini si kwa sababu tu ya majanga. Niwe katika furaha, pige magoti, mshukuru Mungu amenijalia furaha hii. Ndoa yangu ina misukosuko, niombee ndoa yangu. Kwa sababu nilikuja mbele ya altare nikasema katika shida na raha nikupende siku zote za maisha yangu. Sasa nini kimetokea? Nakimbia, namkimbia Yesu. Namkimbia Yesu. Yesu anatufundisha kusali. Tunaambiwa kabisa aliwachukua wanafunzi wake akaenda nao pale bustanini Getsemani. Pale akawaambia, enyi watu salini, msiingie katika majaribu. Usiposali utapata majaribu mengi, kwa sababu hutakuwa na ulinzi wa Mungu Baba yako. Utapata majaribu mengi, na shetani ataona kabisa huyu ni mtu wangu huyu. Tadharau kanisa, tadharau wanaosali, tawatukana, takataka kuwapiga na kuwafukuza, kwa sababu tu wamekuja kusali kwako kwenye nyumba yako kama jumuiya. Siwataki. Tazomea watu hao. Ni vitu kama hivi. Majaribu haya yatakujia na utaanguka kwa mtindo. Yesu anasema salini, anawaambia wanafunzi wake salini, msiingie katika majaribu. Mnaposali sala hizi zitawasaidia msiingie majaribuni. Na yeye anaenda kusali akikesha kwa kusali, akiomba, anajua anaenda katika mateso. Hilo ni moja, anatuambia. Lakini tunamuona Yesu mwaminifu sana katika mapenzi ya Mungu, kutimiza mapenzi ya Mungu. Anaona kifo kinamkabili, mateso yanamkabili. Baba, ikiwezekana kikombe hiki kisinipite, bali Kikombe hiki nipite, bali si mimi, mapenzi yako yatimie. Uaminifu katika mapenzi ya Mungu, kuhakikisha kwamba anatimiza mapenzi ya Mungu. Moja, anatufundisha uaminifu kwa yale tunayojiwekea katika maisha yetu, yale tunayoahidi na tunayomwahidia Mungu tuyatimize, tuwe waaminifu. Anatufundisha hivyo Yesu. Pamoja na mateso yote, anajua kabisa atabeba msalaba, atapigiliwa misumari, panauma kama binadamu, kwa sababu Mungu Yesu ni mtu, Mungu mtu, lakini panauma, lakini yupo tayari kukabili njia hii ya mateso ili atimize mapenzi ya Mungu. Na kweli anataka timize haya yote mapenzi ya Mungu, mateso haya anayekwenda kuyakabili ili sisi tuweze kuwa watakatifu, sisi tuweze kukombolewa, kuokolewa katika utumwa wa dhambi. Hiyo anatuambia hayo salini. Lakini pamoja na hayo anatuonyesha kabisa kwamba kumbe maisha yake, yani tangu alivyo ameishi mpaka anakufa anasali. Tunamwona yuko msalabani na maumivu makali. Wengine tumekuwa tunatukana kila siku, nyie watu mlionifanyia hivi, mlaniwe, mfanyiwe nini, mfanye, tumetaja kila kitu. Lakini Yesu msalabani anasema nini? Baba, wasamehe. Ni sala hiyo, wasamehe, hawajui wanalolitenda. Tendo la kimungu hilo, msamaha ambao wakati mwingine tunakuwa tumejaa, shingo zimejaa hivi sumu tu kwa ajili ya mwenzako amenifanyia kitu fulani, tumejaa kisasi. Lakini Yesu hajafanya chochote huyu ambaye sisi tunamfuata, yuko msalabani na mateso makali, misumari imeutoboa na anapa nani ile uzito ule, maumivu yatakuwa makali zaidi. Lakini Baba, wasamehe, hawajui walitendalo. Wangapi tunaangalia msalaba tunapomsamehe wenzetu? Tunamweka Yesu mbele. Mimi sibadiliki, nishakuwa nimeamua. Akitokea mwingine anasema wewe kama ubadiliki si umekufa. Wewe ni marehemu. Umewahi kwenda makaburini ukakuta kwamba kuna watu wanatembea pale kimya kabisa, wanapumzika kwa amani. Na wewe sasa kuna tofauti ambayo huwezi kupiga hatua. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana kuangalia msalaba. Msalaba si mateso, msalaba ni ushindi, ni faraja. Yesu ameyashinda yote haya, na kwa sababu hiyo tendo la msamaha ni tendo la kimungu, na anatuonyesha mfano yeye namna yako na msamaha huu katika mateso yale yote, lakini anasema wasamehe, hawajui wanalolitenda. Lakini tunaona vile vile anapokufa, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Wangapi tukianza kufa, wengine tunatukana. Unapopata wewe mpumbavu wewe, na inyoka na kunyoka kwa yeye. Huyo ndio kweli. Midomo yetu iko hivi. Ili uweze kufanya hivi lazima uwe na mazoea ya kufanya haya, ya kusali. Na kweli siku Mungu saa hizi kama kwa mfano kuna padri mmoja Mfaransa alikuwa anahubiri, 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 akafika sehemu akasema, Bwana, nakushukuru. Kaamka Bwana. Marehemu tayari amekufa. Lakini Mungu nakushukuru. Kaanguka. Na sisi tukisema hivi, wengine tunakufa kwa waganga wa kienyeji. Alafu usiku usiku wanatubeba mzoga mzoga ndio wanatuweka kanisani, wanatupeleka nyumbani, sasa alikuwa Mkristo huyu. Tunafia kwa waganga wa kienyeji. Na wakati mwingine hata katika biashara hizi tunazozifanya, hapo muite padre wamefukia sijui mangapi, wengine wamefukia sijui ngoma, wengine wamefukia kisiki, wamefukia nini, alafu padre tunaomba baraka. Na ndio maana tunaogopa mwanadamu kuliko hata Mungu. Wewe utakiona, utaona wewe kama utalala usingizi tayari. Unatetemeka. Imani haba inatutesa.
Na kweli na sisi tutakapokufa kwa tufuata kama Yesu aliyosema, tuseme hebu Mungu pokea roho yangu. Ah, Mungu asante. Ndio mwisho wangu hapa naishi. Mazoea ni muhimu. Lazima uzoee kusali, uzoee kuonyesha haya, ndio unaweza kufaulu. Na kwa sababu hiyo tunapofanya kumbukumbu hii, tuangalie haya yote na tuweze kuangalia familia zetu, tuangalie kizazi chetu hiki kinapoelekea. Ukristo wetu si wa Pasaka. Ukristo wetu si wa Jumapili ya Matawi, si wa Jumatano ya Majivu. Ukristo wetu ni maisha. Na ndio maana ninapoenda kwa Yesu huyu ninayo adabu. Naenda kumwabudu Mungu wangu kanisani, najiandaa vizuri, na tafakari, naenda pale na nasali. Sikurupushi tena. Sasa wengine wanasema, mbona muda unaenda amalizi. Amalizi hivi nipande gari mpaka najua nitatoka hapo mpaka Gongo la Mboto, pale nitachukua ya magari yanayoenda ni Makumbusho, pale ndayakuta magari mengine yanayoenda sehemu fulani. Sasa muda huu nimechelewa, nitakanyaga mafuta kweli? Sisi tuko kwenye misa, imani ni kwa Yesu, kwa watu. Sasa hata maji yetu ya baraka, hata rozari hizi tunazovaa, yaani pata picha usali. Umetulika kwenye gari, umetulika kwenye ibada, nyingine nimevaa, nyingine hata vae nyingine kiunoni, hata nyingine si uvae wapi, nyingine uweke humu. Usali, alafu nakusaidia. Maji ya baraka. Mungu yamebarikiwa, hata hujui nani amebariki. Leta maji ya baraka, leta maji ya baraka. Nyunyizia. Lakini kusali sali. Umuombe Mungu huyo aliyebariki wewe. Yaani maji ya baraka yanafanya kazi kutokana na imani yako kwa yule aliyebariki. Kumwamini aliyebariki maji haya